Habari gani mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa hivi Harmonize ametangaza kutoa albamu yake kubwa, albamu yake hii mpya ambayo kwa namna moja ama nyingine itakuja kutoka hivi karibuni. Lakini kwa siku ya jana nimefuatilia kwa namna moja ama nyingine, inaonekana kabisa kwamba Harmonize anataka kuja kufanya kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine wengi hawatuamini, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Harmonize kwenye hii album anataka achukue tuzo ya Grammy, au sio? Anataka kuja kuchukua tuzo ya Grammy. Kwa namna moja ama nyingine hii tuzo itamfanya kuwa miongoni mwa wasanii ambao wana wenye mvuto, lakini pia wanawania tuzo kubwa duniani. Lakini kwenye hii album tunaona amefanya kazi nyingi hapo nyuma tunaona ametoa kazi kibao, lakini kwa kweli kwa hizi kazi zote inahitajika kuja kutengeneza album nyingine kwa sababu inaonekana Harmonize kwenye hii album. Sasa nataka nikueleze kitu, kuna ngoma ya Abigail Chams itakuwemo mule ndani, lakini pia kwenye album itakuwepo kolabo kati yake Harmonize pamoja na Yemi Alade kutoka kule nchini Nigeria, ambayo nitakuwekea katika update nyingine. Lakini sasa tunaona kuna flavor tofauti tofauti katika hii album. Kwa hiyo maana yake katika hii album kutakuwepo wasanii wengine ambao wengine hawawezi kuamini kwamba watakuwepo kwenye album, kwa sababu tunaona kwenye album iliyopita alifanya vizuri, lakini sasa hivi anataka kuja kudondosha album ambayo itakuwa na ladha ya kimataifa. Kumchukua Yemi Alade na kumweka kwenye album yako, naweza kusema kwamba kwa msanii wa Bongo kama Harmonize, naweza kusema kwamba ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kufanya kazi na wa Nigeria na ili kupenetrate duniani lazima ufanye kazi nzuri na wa Nigeria, na tunaona kama amefanya hivyo na amethubutu na amemuita Yemi Alade ambaye kwa namna moja ama nyingine ni msanii ambaye walishafanya kazi miaka mingi sana, lakini pia tunaona Yemi Alade ni msanii mwenye kipaji kikubwa na ana mashabiki wa kutosha na hakuna duniani asiyemfahamu Yemi Alade. Kwa hiyo kazi yao ikiwa ni kazi kali, kwa sababu tunaona ametoa tu kionjo tu na amewaonyesha watu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna kazi ambayo itakuja kutoka, ambapo kwenye hiyo kazi tutamwona Yemi Alade akifanya mazito na Harmonize. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, kuna tetesi kwamba katika hii album kutakuwepo na kazi aliyoifanya kati yake yeye pamoja na P Square, au sio Peter, kwa sababu tunaona wamefanya kazi ya Best Couple, tunaona ngoma hiyo nayo pia itakuwepo katika hiyo album. Kwa hiyo kuna wa Nigeria wawili, kuna Best Couple, kuna hiyo ile ni pamoja na Yemi Alade, kuna Abigail Chams kutoka Tanzania, lakini pia tufahamu kuna kolabo gani nyingine katika hiyo album. Tunaona album za wenzetu wamekuwa wakishirikiana na wasanii wakubwa sana. Kwa mfano ukiangalia Made in Lagos ya kwake Wizkid, tunaona album pengine ya Davido, album nyingine pengine ya Burna Boy ama Omah Lay au wengine kibao, tumeona wakiwa wakishirikiana na wasanii wakubwa. Lakini pia naona kwa namna moja ama nyingine bado inabaki kuwa ni tetesi, lakini inasemekana kwamba katika hii album atakuja kufanya surprise nyingi sana. Unajua katika uandaji wa album, kwa mfano ukiwa pale nchini Nigeria, msanii ili aweze kufanya vizuri lazima aandae album na wasanii wakubwa ili album yake iweze kupata listeners wa kutosha, lakini pia iweze kupata attention kubwa. Sasa katika upande wa Harmonize amejiandaa kudeliver hii album katika level ya kimataifa kwa ajili ya kuweza kuchukua mashabiki kila kona, au sio? Sasa attention ambayo inaonekana sasa hivi atakuja kufanya kolabo na msanii mkubwa Afrika, lakini pia katika hiyo kolabo itapatikana katika hii albamu yake mpya. Kwa hiyo mtu anapoenda kufanya show sehemu fulani, kutumbuiza albamu yake, maana yake ni kwamba katika hiyo album kuna nyimbo kali, yani inabidi iwepo hit song moja. Katika hiyo hit song moja itabeba album nzima.
Yani inabidi iwepo hit song moja ili iweze kubeba album, ili iweze kuonekana na kuvutia. Na ikishavutia maana yake ni kwamba itakuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine itamuongezea thamani na itamuongezea mashabiki kila kukicha, kwa sababu tunaona wenzetu wanafanya vizuri. So ukiangalia kwa upande wa Harmonize, yeye katika kutengeneza album ni kama anajifunza nje ya nchi kwamba wanatengenezaje album. Tunaona amethubutu. Tumeona amefanya kazi na Emirade, tumeona amefanya kazi na Peter. Kwa hiyo kufanya kazi na watu hawa wawili hatufahamu pia connection pengine nyingine au collab nyingine ambayo atakuwa amefanya na wa Nigeria, kwa sababu tunaona ukizingatia amekuwa ni mfululizo wa kutoa album nyingi sana tangu high school, Afro East, au sio? Kwa hiyo tunaona ameweza kufanya kazi nyingi sana, ametoa kazi nyingi ambazo kiukweli zilikuwa zimeenda viral. Kwa hiyo sasa hivi itakuja kutoka album ambayo itakuwa na ladha tofauti kabisa. Na yeye mwenyewe akasema kabisa kwamba sasa hivi itakuja album kubwa ambapo kwa namna moja ama nyingine ni album ambayo itatoka tarehe 31, 31 saa 3 dakika 43, yani mwezi huu, mwisho wa mwezi huu tarehe 31 atakuja kutoa album. Kwa hiyo wala sio mbali sana, au si wala sio mbali sana. Leo tarehe 24, tarehe 31 maana yake ni kwamba atatoa album mpya siku ya Juma ya Alhamisi, siku ya Alhamisi mwezi huu, yani wiki ijayo. Kwa hiyo muda wa saa 3 usiku atatoa album hii mpya, na albamu hii amewekea caption pale mbele ya kwamba anaenda kuchukua tuzo kwa namna moja ama nyingine ameweka na graph kwa maana hiyo ni kwamba anataka kuja kufanya kazi, lakini pia ni album ambayo itakuwa imebeba vitu vingi sana. Nadhani itakuwa ni tofauti na album zote ambazo ulishawahi kuziona, kwa sababu ukiangalia kwa namna moja ama nyingine kwenye upande wa digital platform tunaona Marioo anafanya vizuri sana. Anatoa kazi juu ya kazi, yeye ni kupiga kazi tu, yeye ni kutoa kazi, akatoa albamu mpya, na tunaona sasa hivi Mbosso ametoa album ambapo tunaona kwenye album ametoa ngoma ya Power ambayo imefanya vizuri sana, imepokelewa kwa ukubwa sana. Kwa hiyo tunaona hata hawa wasanii wengine mfano kina Mbosso, nazungumzia Marioo, ni wasanii wakali, lakini sasa hivi tunazungumzia album ya Mbosso ndio inayofanya vizuri. Hata ukienda Audiomack unaona kabisa kwamba Mbosso ndio anakimbiza. Je, Harmonize atakuja kumfunika Mbosso katika albamu yake mpya? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.